Karibu tena kwa kipindi na kipindi kinaendelea.
Ladies and gentlemen, Olomide, Olomide, silence. Apparently, sorry. Sorry. Tonight, I don't think we're going to be having a show. I know you're wondering where we have a... Kaa chini. Teke la kuku alimui mwanawe, lili litakuwa. Man. So, the reason is why we are having this show tonight, this kid is lost. Sawa, acha nikae chini basi tukae. So what we are going to do right now is we are looking for the parent, and if we get the parents, they're going to be telling us how they lost their daughter and how they're planning to get their daughter, and nitakugonga. How we got the daughter and how they're planning to get their daughter, all right? So, ladies and gentlemen, welcome to another captivating show of Shaniqua Talk Show. So tonight, we're going to be having a, I don't know if it's going to be a good moment though, but hope it's a very good moment. So welcome back again. It's one of the best days. It's a good day. It's a good, okay, hawezi ongeleka. But anyway, it's a good day. So welcome, feel at home, feel fresh. So here we are. Habari yako, Baba Stacy.
Mzuri sana. Yes.
Apparently, I think your kid anaitangwa hivyo.
Yes. That's her name.
Anaitangwa Stacy. That's her name.
Yes.
Welcome to the show.
Thank you.
The mother. Habari yako?
Mzuri jera.
Okay. What happened to mtoto potee?
We went for shopping.
Okay.
Yeah, so just as we were shopping, the kid disappeared, and I'm trying to consult her. She's so bitter on me. She's abusing me. I don't know Kenya.
Are you a balanced man?
What do you mean?
Like, are you, you know, I'm trying to wonder, uko na ndevu lakini huna nywele za hapa juu. Listen, shh, shh, shh.
Okay.
Mami, tell us what happened.
Mimi nilikuwa naangalia tu nguo hapo Garissa Lodge. Mimi nikamwambia
Ngoja kidogo mami, kuna kitu inaitwa ngeli. Ngeli. Ulienda shule?
ai. Mimi si of course nilienda shule, nilipitia hapo nje, tunaishi hapo next.
Akiwa tu wa Murang'a mtanimaliza. Anyway, tuendelee.
Sasa mimi nikamwambia angalie mtoto. Kumwambia angalie dakika tu mbili hata sijaisha, mtoto ameshapotea. Sasa hiyo ni makosa yangu.
I know. Wanaume wanakuanga na hiyo shida by the way.
Wanaume wa siku hizi hapana, hapana.
I know, honey. Mbona uangalie mtoto mzee mzima kama wewe?
My work is to provide what is needed.
Just wait a minute. Come, come. Just wait a minute. Come closer, closer.
Yes.
Venye umenyoa nywele yako is supposed to be Channel O.
No, it's nature.
How did she disappear?
I can't tell, but I'm suspecting.
Why can't you tell? You're the parent? Duh.
Yeah, I know my wife better.
What do you mean you know your wife better?
I don't know whether it's a trick for more financial support. I can't tell.
Hold it. Ladies and gentlemen, this is a place we say we have gotten to another level. Like, we are on another zone. So, what do you have to say about that?
Wewe si ulikuwa unaangalia map, hujajua Kenya hadi leo. Umekaa siku ngapi Kenya?
Ngoja, naona ni kama uelewi Kizungu. Anasema maybe ilikuwa ni mpango yako mtoto apotee ndio uweze kuitisha pesa mingi kutoka kwake. Financial, umesema financial support.
Support.
Financial support. Kushikiliwa na pesa.
Mimi nimejishikilia na pesa yangu.
Wapi?
Ai, wewe, si niko na pesa yangu?
Anasema unamuitishanga pesa mingi sana.
Ai, hiyo ni uongo.
Unaekanga pesa yako wapi?
Pesa yangu niko nayo, mimi niko na pesa. Unaniangalia, unaona vile niko na pesa?
Inakuona. So I've been wondering. Wewe unaongea kizungu kia Kibaganda.
Yeah.
Wewe na wewe uko na Kiswahili ya Kirinyaga. How do you communicate in your house?
Tunaongea na roho.
I don't talk much.
Mapenzi huongea. Mapenzi.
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 Hapa kuna N. Gotcha. All right. Na mbona unajua nimerealize mtoto wenu ni kichwa ngumu sana.
Kichwa ngumu. What do you mean by kichwa ngumu?